Injili ya kweli inakuwa adimu, na wanaoisema wanakuwa adimu, wanaosikia wanakuwa adimu, wenye kusikia.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. 2, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, usishie tu kuhubiri, karipia, lakini pia kemea, lakini pia na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mstari wa pili anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wadumuo kutenda dhambi, wale wadumuo kufanya yasiyotakiwa kufanya, wakemee mbele ya wote ili na wengine waogope. Ni kujibu Askofu Moses Magembe kwamba wahubiri wa Injili ndio wasababishi wa kwanza wa kile kinachoitwa kufa kwa kanisa. Mtu ulitakiwa mpongeze anayechukua hatua kujua kanisa limekufa. Kila mtu anajua unachukua hatua gani, unachukua hatua gani, unaweka standard gani zinazolifanya liwe hai. Tuchukue hatua gani, tufanye nini?
Hakuna mtu asiyejua dhambi iko ndani ya kanisa. Hakuna mtu asiyejua dunia iko ndani ya kanisa. Hakuna mtu asiyejua uovu uko ndani ya kanisa. Badala ya kuipindua dunia, kanisa linapinduliwa na dunia. Injili ya kweli inakuwa adimu, na wanaoisema wanakuwa adimu, wanaosikia wanakuwa adimu. Wenye maana unaona akija mtu anagawa maji maelfu yanajazana, anagawa mafuta maelfu yanajazana. Kwenye kweli huwaoni watu kwa sababu wanakuwa hawana uwezo wa kusikia kile cha Mungu.
Kuna watu tukisema kanisa limekufa, ukigeuka kuangalia mlioko hapa, sema kasoro la kwangu halijafa. Lakini kanisa limekufa na wako nao wamo wanacheza hivyo hivyo unavyokataa. Kanisa limekufa na wako wamo wanavaa hivyo unavyokataa.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. 2, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, usishie tu kuhubiri, karipia, lakini pia kemea, lakini pia na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mstari wa pili anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 anasema wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wadumuo kutenda dhambi, wale wadumuo kufanya yasiyotakiwa kufanya, wakemee mbele ya wote ili na wengine waogope. Ni kujibu Askofu Moses Magembe kwamba wahubiri wa Injili ndio wasababishi wa kwanza wa kile kinachoitwa kufa kwa kanisa. Na kama ambavyo umeelezea general concept, mimi sitashughulika sana na kanisa lako la TAG, lakini nitashughulika na Upentekoste kwa ujumla au wokovu kwa ujumla. Sitakuataki kama TAG, nitakuataki wewe na wahubiri wengine wengi mnaoitwa wahubiri, lakini ninyi ndio mnaoua wokovu. Kwa sababu zipi? Nisikilize vizuri. Nimesoma maandiko hapa, Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza na wa pili, Na nimesoma hii Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 20. Ni kwamba wahubiri wengi kwa sasa kwenu injili mnayohubiri haya maandiko hayahusiki. Yaani mnachokihubiri sasa mnasema mtu akifanya vibaya hatakiwi kuambiwa ubaya wake. Mtu akikosea hatakiwi kuambiwa amekosea. Kwa hiyo mwisho yote injili sasa inakuwa ni kufafanua waliokosea, watu wa kwenye Biblia Mungu aliwapiga, lakini mwisho yote watu wa kwenye Biblia waliokosea ulikuwa ni mfano ambao sisi leo hii tungetakiwa kufananisha. Wewe umefanya upumbavu kanisani, ondoka. Naongea haya kwa sababu gani? Katika mahubiri yako haya uliohubiri Askofu Magembe haya, kuna dakika hapo umeongea kwamba hatutakiwi kuanza kushindana sisi kwa sisi, tunatakiwa wote tuungane, tufikirie kupigana. Hebu ngoja nikupe mfano. Kuna wauni humu mtaani kama hawa akina Kiboko ya Wachawi, akina Mwamposa. Hawa wauni, wewe Askofu Magembe, sijawahi kukuona umetokea sehemu ukampinga Mwamposa, sio kanisani kwako. Ongea waziwazi, acha na kuongea hivyo, kuhubiri kwenye injili hivyo, klipu ina masaa 3, nani atasikiliza? Tokea waziwazi, pinga, toa klipu ina dakika 10 20, pinga. Askofu Magembe apinga, ampinga Mwamposa. Askofu Magembe apinga vikali kauli ya Kiboko ya Wachawi. Haujawahi kutokea. Unalalamika tu kanisani kwenye mahubiri ya masaa 3, mahubiri ambayo kwa sababu ni marefu hakuna anayeweza kuja kusikiliza. Lakini angalia mnaoitwa wahubiri wakubwa, nani? Nani? Tajeni mnayesema mhubiri mkubwa nani anatokea waziwazi? Ndio tunatokea sisi, tunakuja kuwapinga akina Kiboko ya Wachawi, akina IPM wanaopotosha hii Biblia. Tunakuja tunawasomea maandiko, tunafafanua yale maandiko, kwa sababu huwezi ukasema kanisa litaendelea kuwa hai ikiwa neno la Mungu litakuwa haliendelei kusomwa na kufafanuliwa. Sasa hivi kuna jamii kubwa ya wahubiri wanaopotosha Biblia na hakuna mhubiri anayetokea. Wahubiri mmejifungia tu, mnaomba katika ulimwengu wa roho. Ndo uchizi uliopelekea kanisa, maana ya Upentekoste, maana ya Biblia, maana ya neno la Mungu iendelee kuwa dhaifu siku hata siku. Na mkitokea mnatokea kama hivi kulalamika, kanisa limekufa, kanisa lilipokuwa linakufa mlikuwa mlioni? Mlikuwa mnaliona na mlishindwa kukemea, mlishindwa kuchukua gharama. Mwisho yote ni kweli akina Yohana Mbatizaji walipomwambia Herode kufanya jambo la aina 1, 2, 3 ni vibaya, ni kweli walipatikana na hatari. Tukiwazungumzia kina Yeremia, kina Yeremia walikuwa wanapingana na makuhani, wanapingana na manabii, wanapingana na mtu wa kila aina, lakini ndio wajumbe, ndio manabii wa Bwana, na ndivyo nabii wa Bwana alivyotakiwa kuwa. Sasa uchungaji kabisa kabisa, uhubiri kabisa kabisa, huwezi ukawa na kanisa safi as long as wewe hujaweka msingi fulani wa kwamba mimi hapa uovu wa namna 1, 2, 3 nitaupinga kwa nguvu zote. Huwezi ukawa na kanisa lililonyoka hata siku moja. Ukimwona Yesu alikuwa na wanafunzi walio imara, ni kwa sababu daima alikuwa anasema, na ninyi je, mwataka kuondoka? Manake daima yeye alikuwa ananyosha njia za Bwana, ananyosha mapito ya Bwana, na hata wachache alionao anakuwa tayari kuwapoteza, lakini tu anyoshe mapito ya Bwana. Hakuwa ni mtu anayeangalia wangapi watanifuata. Kuna mahali aliongea katika Yohana 6, watu 400 walirejea nyuma na waliobaki alisema, je, na ninyi mwataka kuniacha? Kina Petro akasema, twende kwa nani? Kwako yako maneno ya uzima. Uhubiri kabisa kabisa, huwezi ukanyosha watu unaowalea wewe bila kupinga wanaofanya vibaya. Ili wale watu wajue kitu fulani ni kibaya, lazima umpinge yule mtu. Ndio maana Mbarikiwa wakati anapinga kitendo cha Christina Shusho kumwacha mume wake akisingizia ameitwa, ni wahubiri mnaoitwa wahubiri wakubwa wenye wafuatiliaji wengi, hamyaongei hayo. Mwisho yote washirika wenu wataenda kutokea kule kule, wataanza kuacha wame wao waume zao ili waseme wameitwa. Na kama wale kina Christina Shusho wanasadikika kuwa wana wachungaji, ila wachungaji wao hawaongei, wamenyamaza kimya. So mwisho wa siku Christianity turns to be a religion of everyone to do the way he likes or the way he loves, the way he or she likes. Yani Ukristo unageuka kuwa ni dhehebu, ni dini ya kila mtu kufanya anavyotaka. Lakini actually sio hivyo. Ukristo una standardi zake. Ukristo una standardi zake kwenye maandiko kwamba mtu asitoke kwenye mpaka huu na huu na huu, lakini ninyi sio walinzi wa hiyo mipaka. Kama ninyi sio walinzi, kama ninyi sio mbwa mnaobweka, kwamba wewe unajiita Mkristo lakini umetoka kwenye mipaka 1, 2, 3 ya Ukristo, Bwana na akukemee. Unakuta kina Kiboko ya Wachawi anasema mimi siwezi kukemea dhambi, mimi siwezi kufukuza michepuko kama mlioja hapa, siwezi kufukuza. And then wahubiri kama nyie mnanyamaza kimya, hakuna mnaloongea, mnaitwa maaskofu. Ndio maana mwimba tenzi akasema astahilie hapana kutamka habari, ila wewe Bwana waweza kutufanya tayari. Mnaitwa maaskofu, mnaitwa wahubiri wakubwa, mnaangalia kufuru za neno la Mungu kama hizo na mnanyamaza kimya. Mnafikiri tunaenda wapi? Wale akina Kiboko ya Wachawi yale kwao yanajulikana kama ni makanisa, lakini ninyi ambao ndo watu mliokaa kwenye dini, kwenye Ukristo, mngetakiwa kusimama kufafanua kwamba wewe unategemea kula sadaka ya watu wabaya, ila Bwana anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo machoni pake. Kwa nini mnaleta sadaka za matoleo ya udhalimu? Katika Isaya 1 anasema mngetakiwa kusimama myatetee maandiko. Mwimba tenzi anasema mteteeni Yesu, vita ni vikali, wengi wa mdharau. Manake katika nyakati ambazo watu wengi wanalipotosha neno, mwimba tenzi anasema silaha ya Injili twaeni daima. Silaha tuliopewa ni kweli, kesheni mkiomba, lakini tukishaomba silaha tulionayo ni neno la Mungu. Katika Efeso 6 anasema kwamba neno la Mungu ni upanga wa Roho, ni upanga wa Roho ambalo kwa hilo neno sasa ndo tunaweza tukazipiga falme za waovu ambazo zinaingia kwa siri kanisani zikifanya kana kwamba ni kanisa. Ndio maana ukuta wale akina nani Kiboko ya Wachawi wanacheza singeli kanisani, wanafanya hivi, lakini tungetakiwa kuweko wahubiri. Sio mimi wanahubiri sana, mimi nahatarisha maisha yangu kwa ajili ya neno la Mungu sana, lakini mnatokea wahubiri mnasema mimi niko tayari hata kufa kwa ajili ya neno. Uko tayari kufa kwa ajili ya neno la Mungu lipi? Mwisho yote unauona uovu, unaiona dhuluma, unaona maonezi ya namna kadha wa kadha. Hata tusingesema yale maonezi ya kwenye mamlaka na kwenye serikali na kwingineko, tuzungumzie tu dhuluma inayotendwa na wahubiri kadha wa kadha. Mnaona dhuluma, mnaona kufuru, mnaona akina Jodevi wanapitisha mamisi kanisani. Wahubiri mnaitwa wahubiri wakubwa, mmenyamaza kimya, mmefunga vinywa vyenu, lakini mnakuja kutokea mnasema kanisa limekufa. Ni ninyi wahubiri ndio ambao mmeliua kwa sababu ya kushindwa kusimama kwenye maneno ambayo Paulo anasema onya, kemea, karipia. Sio wachekechekee watu, no, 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 no. Onya, kemea, karipia kwa uvumilivu wote. Maanake hiyo ndo kazi ambayo uko nayo hapa duniani. Umekaa duniani, umekaa, lakini utatakiwa uwe ni mtu ambaye utatumia nguvu zote kuupinga ubaya na jamii kujue wewe unaupinga ubaya. Leo hii watu wanakaa wanakusifia mitandao. Najua wengi clip kama hii mtatukana, lakini watu wanakaa wanakusifia mitandaoni. Ila wewe wapi ushai kutokea kuwapinga hawa kina Jodevi, kina Mwamposa na huu huni wanaofanya, ukatokea tu waziwazi ukakomaa kuwapinga? Wapi ishaitokea? Mara nyingi ndio hivi tu tutaongelea kwenye ibada mpaka tuje wengine tukatekate hivyo viclip ndio tuanze kuwarushia watu. Lakini wewe mwenyewe dhamira hiyo dhamira hauna. Kwa sababu gani? Watu wanasema usiwaseme watu, usiwaseme watu. Ukiambiwa onya, kemea, karipia kwa uvumilivu wote, utakaripia nayo? Utakaripia ng'ombe? Lazima ukaripia watu, huwezi ukakaripia ng'ombe, utakaripia watu tu. Haya, niendelee hapa kidogo katika Isaya 58:1. Some maandiko mengine hapa niongeze kidogo. Isaya Isaya 58:1. Wahubiri ndio wasababishi wakubwa wa kufa kwa Ukristo na hilo mnaloita kanisa. Wahubiri ndio wasababishi wakubwa. Isaya 58:1. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Maana yake mhubiri daima alitakiwa awe ni mtu anayepigia kelele makosa na dhambi za wale waitwao ni watu wa Mungu. Nitoke hapo niende katika Ezekiel 12. Ezekiel 12. Ya Ezekiel 12 hapa mstari wa kwanza. Ezekiel 12 mstari wa kwanza anasema neno la Bwana, okay. Neno la Bwana lilinijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Ndio kama hao watu ambao unaweza ukawa unawakemea. Baada ya hapo fanyaje? Tatu, basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hata mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Nawe utatoa vyombo vyako wakati wa mchana mbele ya macho yao, kana kwamba ni vyombo vya kuhamishwa. Nawe mwenyewe utatoka wakati wa jioni mbele ya macho yao, kama watu watokavyo katika kuhamishwa. Sasa mwisho yote, mimi sihamasishi wewe Magembe kuhama TAG. Okay. Baki tu hapo hapo. Ila moja kati ya kitu unafahamu, huwezi ukatengeneza gari ukiwa uko ndani ya gari. Ukitaka kutengeneza gari lazima kwanza ushuke uzime ile gari, uone gari ilikuwa na tatizo gani, ndio uanze kutengeneza gari. Mimi sikuhamasishi wewe kuanza kanisa lako, kwa sababu hata wengi wanaoanza makanisa wahubiri wote ni wale wale. Yani kwa sehemu kubwa sio watu wanaoshughulika kutengeneza uzao wa Mungu, sio watu wanaoshughulika kutengeneza quality, ubora ambao Mungu alikuwa anataka. Ni watu ambao wanakuwa tu na makusudio yao. Ila ninachokisema ni kwamba ukitaka hapo hata hilo kanisa lako tu ulisafishe, anza kupinga ubaya. Nakwambia, anza kupinga ubaya, nyoosha, waambie hapa ukivaa kwa namna 1 2 3, mavazi hayo hapa hapana, kitu 1 2 3 hapa hapana. Weka standard za Biblia. Sio tu unalalamika unashindwa kuweka standard. Usio tu unaishia kulalamika. Weka utaratibu. Mbona sisi Mbarikiwa ametuwekea utaratibu na tumefika hapa tulipo. Hapa tulipo hatukuzaliwa hivi. Tulikuwa ni watu wenye asili ya kupiga punyeto, tunaoangalia picha za uchi, lakini aliweka standard. Kwenye simu yako hutakiwi kuchati na binti na anakagua simu. Ila nyie ndo mnawashirika nyie ambao wanakuja comment, mchungaji gani huyo anakagua simu? Ni kwa sababu nyie hamkagui simu ndo maana mna malaya kanisani. Ni kwa sababu hamkagui simu ndo maana wanakwaya wanazini. Ni kwa sababu hamkagui simu ndo maana wengine wanafunga ndoa tayari mtu mjamzito. Ila Mbarikiwa ambaye mnamuita wa kimwili anakagua simu ndo analea kizazi ambacho simu zetu zimeokoka. Tukiwa tuna kifaa fulani kimeokoka, tunatuma message zimeokoka. Why? Kwa sababu ni mhubiri aliyeamua kusimama kwenye standard za neno la Mungu. Simama na wewe. Sio unaishia kulalamika, simama. Simama na wewe kwenye standard za neno la Mungu. Simama. Simama kiume. Simama kiume, uwe tayari kupoteza, kupukutisha hilo kanisa. Vinginevyo na wewe una maslahi yako binafsi. Ila kama ungekuwa unataka kuwa na maslahi na neno la Mungu, unataka kumzalia Kristo kanisa tukufu takatifu lisilo na ila wala wa, lazima uwe na standard. Bila kuwa na standard fulani ambazo utaziweka hapo kanisani, huwezi ukamzalia Kristo kanisa lisilo na ila wala wa. Hata wanaokupongeza kweli, yani Askofu Magembe unasema kweli, Mungu atusaidie sana, ni machizi tu wasio na akili. Unasemaje Mungu atusaidie sana Unampongeza mtu anasema kanisa limekufa, anaongea kwa uchungu, kanisa limekufa, hachukui hatua yoyote. Unampongeza nini? Si ni uchizi tu. Mtu ulitakiwa umpongeze anayechukua hatua. Kujua kanisa limekufa, kila mtu anajua. Unachukua hatua gani? Unachukua hatua gani? Unaweka standard gani zinazolifanya liwe hai? Tuchukue hatua gani? Tufanye nini? Kusema limekufa kila mtu anajua, yani kufafanua uhalisia wa hali ya mambo ilivyo. Everyone knows. Tunataka mtu ambaye atachukua hatua kwamba haya sasa, kuanzia leo naanza kukagua simu za vijana, saa yoyote na siku yoyote nitakagua. Kuweni makini. Kama hutaki kusali kanisa kwa standard hizo, ondoka, kwa sababu kanisani ni mahali ambapo mtu atakuja na dhambi zake, ila atatakiwa abadilishwe, ageuzwe, aishi sawa neno la Mungu. Nisome hapa Wakorinto wa kwanza 5. Wakorinto wa kwanza 5, Paulo anawaambia Wakorinto hapa kuhusiana na kujisifu kwao. Wakorinto wa kwanza 5, nianze mstari wa kwanza. Lakini imenenwa ya kuwa kwenu kuna zinaa na zinaa namna isiyokuwa hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Kwa maana kweli nisipokuwa kwa mwili. Sasa unakuta ndo hii ambayo wengi sana wanasema, mnashambulia TAG, mnashambulia makanisa yetu, kwani mnawasema watu hubirini injili? Sikia nikwambie, injili pia inahusisha kukuambia wewe ulitakiwa ufanye nini. Vinginevyo mimi sina shida na wewe. Unafikiri mimi kanisa nalosali ni kanisa mchanganyiko kama la kwako wewe? Mimi sisali kanisa mchanganyiko kwa sababu mhubiri anayeniongoza Mchungaji Mbarikiwa alishasema hapa, wewe jua usijue. Haya maandiko kwenye Wakorinto wa kwanza 5, mtu akishazini kusali, utaenda kusali makanisa mengine Mungu atakusamehe ndio, ila hapa hutasali. Na mwisho yote mtu anajizuia mwenyewe kwamba hata shetani anipitie kuzini, sizini, siendi mahali kusema kwa bahati mbaya tu niende. Unafikiri watu wazini bahati mbaya? Kuzini ni dhambi iliyokuwa programmed. Mtu anakuwa anaiandaa hata miezi miezi, anaiandaa mwaka mzima. Mwisho yote anasema shetani nipitia nikaanguka. Kuzini ukaanguka kuzini, mwaka mzima mnatongozana, mnatumiana message, wewe unaona ilinitokea shetani nipitia. 9 Korinto wa kwanza hiyo 5 mstari wa 9. Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu. Maana hapo ingalilazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, na niwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Lakini leo hii kanisani panachangamanishwa watu wa namna kadha wa kadha. Kanisani wanaishi na wanaendelea kuwako watu wa namna kadha wa kadha, ila tukiongea hivi tunaonekana ni watu tuna ubaya, tunawachukia. Anyway, ila wewe jua injili ambayo mimi nimefundishwa na mzee wangu Mbarikiwa ni kupinga ubaya. Ubaya unaofanywa na mtu yeyote nitaupinga, uzuri unaofanywa na mtu yeyote nitampongeza. Kristo mhukumu wake yu karibu na kuja. Ukishindwa kuyafuata haya, naamini atakuja kutulipa kila mtu sawa na kazi yake. Ndio maana ile neno Maranatha. Amen.